Soma dua tukufu ya swaumu.
Allahumma laka samtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftartu. Rizqika aftartu.
Haramaini maana yake ni nini?
Haramaini ni jina la Maka na Madina, maana yake ni miji miwili mitakatifu.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi la malezi katika Mlima Sita. Mbele yangu na mwanafunzi mwenzangu, naomba jitambulishe kisha na
Kwa majina naitwa Aisha Doto kutoka Tabu ya Mjiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ana ibn dhabihaini, maana yake ni nini?
Mimi ni mtoto wa mazabihu wawili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yeye ni mtoto wa madhabihu wawili, wale madhabihu wawili walikuwa kina nani?
Hazrat Ismaili, babu mmoja katika mlolongo wa familia, na Hazrat Abdalla mzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la mtume ambaye watoto, wajukuu na vitukuu wake walikuwa manabii.
Nabii Ibrahimu.
Taja majina ya watoto wa Ibrahimu waliokuwa manabii.
Hazrat Ismaili alayhi salam na Hazrat Ishaq alayhi salam.
Taja jina la mwanaye Ishaka ambaye alikuwa nabii.
Hazrat Yakobo alayhi salam.
Taja jina la mwanaye Yakubu ambaye alikuwa nabii.
Hazrat Yusuf alayhi salam.
Tukiacha mwezi wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga siku gani ndani ya wiki?
Jumatatu au Alhamisi.
Kutoa zaka ilifaradhishwa mwaka gani?
Mwaka wa 8 Hijri.
Kuhiji Kaabatullah ilifaradhishwa lini?
Mwaka wa 9 Hijri.
Soma nia ya swaumu.
Wabiswamu gadi na wetu mishari Ramadhani.
Toa tafsiri ya wabiswa gadin na waitu min shari Ramadhani.
Ninanuia kufunga saumu kesho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Soma dua tukufu ya swaumu.
Allahumma laka samtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftartu. Rizqika aftartu.
Haramaini maana yake ni nini?
Haramaini ni jina la Maka na Madina, maana yake ni miji miwili mitakatifu.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope Ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.